Jiunga na redio, andika vita vya kisadaka kimadhabahu. Kwa leo tunakwenda kujifunza juu ya vita vya kisadaka kimadhabahu. Kitabu cha Ufunuo sura ya 2 na ule mstari wa 12 hadi wa 17. Kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika: haya ndiye anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili. Na pajua ukahapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani. Naye walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu hata katika siku za Antipa, shahidi wangu mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu hapo akaapo Shetani. Lakini ninayo maneno machache juu yako, kwa kuwa unao uko watu washikao mafundisho ya Balaamu, yeye aliyemfundisha Balaki atie ukwazo mbele ya Israeli, kwamba wa vile vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na kuzini. Vivyo hivyo wewe nawe unao watu washikao mafundisho ya Wanikolai vile vile. Basi tubu, na usipotubu naja kwako upesi, nami nitafanya vita yao kwa huo upanga wa kinywa changu. Yeye aliye na sikio asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa baadhi ya ile mana iliyofichwa, nami nitampa jiwe jeupe, na juu ya jiwe hilo limeandikwa jina jipya asilolijua mtu ila yeye aliyepokea. Inua mikono yako juu popote ulipo. Baba Mfalme, Mungu mwenye nguvu, wewe ni Baba, hakuna Mungu mwingine, unayesimama na unayetawala. Twajikabidhi mikononi mwako siku ya leo, kwa sababu upo na ni Mungu unayeponya. Baba, naomba uonekane katikati yetu, utusaidie tunapojifunza maneno haya. Ni katika jina lako Yesu Kristo, wote tuseme amina. Andika kwamba katika kufanya vita vya kisadaka tunayaona makanisa haya saba yanawakilisha vipindi saba vya kanisa kama ilivyoandikwa kitabu cha Ufunuo sura ya 2 na sura ya 3. Kwa wale ambao si wasomaji sana wa historia, kuna vipindi saba vya dunia na kuna vipindi saba vya kanisa. Kwa vipindi saba vya kanisa ambalo kanisa la Bwana baada ya Yesu Kristo kufa msalabani limepitia na linapitia. Kwa kanisa la Yesu Kristo ulimwenguni toka Yesu anakufa msalabani lina vipindi saba ambavyo kanisa linapitia. Kipindi cha kwanza ni kipindi cha mitume, kilikuwepo mwaka 33 mpaka mwaka 100 baada ya Kristo. Hiki kinawakilisha kanisa la Efeso. Ukisoma kanisa la Efeso utapata maelezo yake. Lakini kipindi cha pili cha kanisa ni kipindi cha mateso ya kanisa, kinawakilishwa na kanisa la Smirna. Kilikuwepo mwaka 100 mpaka mwaka 313. Kanisa lilipitia mateso mbalimbali. Mitume wa Bwana wetu Yesu Kristo na wanafunzi wake waliuawa, wengine waliliwa na simba, wengine walichomwa na moto, wengine walichunwa ngozi. Ndio kipindi hiki kanisa lilipitia vita. Lakini kipindi cha tatu ni kipindi cha upagani wa kanisa, kinawakilishwa na kanisa la Pergamo, ndio tutajifunza leo hapo. Kilikuwepo mwaka 313 mpaka mwaka 590. Hili ni kanisa pagani, kanisa ambalo lina msalaba na ndani lina mizimu, kanisa ambalo linamkiri Yesu na hapo hapo linaenda kwa waganga wa kienyeji. Hilo ndilo kanisa la Pergamo tutakalokwenda kulichambua kidogo kidogo kwa lengo la kujenga uelewa kwa wale ambao wanafikiria ukishaokoka hakuna vita. Lakini kipindi cha nne cha kanisa ni kipindi cha maovu ya kanisa, kanisa ovu. Tutakiangalia labda wiki ijayo.
Kinawakilishwa na kanisa la Thiatira. Kilikuwepo mwaka 590 mpaka mwaka 1500 baada ya Kristo. Ni kanisa ambalo ndani mwake kuna uovu wa kutosha. Ndio kipindi hiki ambacho watu walianza kuuza vitu vya upako, vyeti vya misamaha. Unatubu au unaweza ukalipa pesa ukasamehewa mwaka mzima dhambi. Wewe ni kuogelea tu toka Januari mpaka Desemba. Kwa leo unapoona watu wanauza vitu havijaanza leo. Ni mafundisho ambayo yapo yaliharibu kanisa, kanisa ovu. Kwa nitafundisha na utaona taratibu. Lakini kuna kipindi kingine, ni kipindi cha matengenezo ya kanisa. Kinawakilishwa na kanisa la Sardi. Kilikuwepo mwaka 1500 mpaka mwaka 1700 ndipo walipoanza kuinuka wa missionaries, watu wapya ndani ya kanisa, wakaanza kupinga mafundisho ya uongo. Lakini kipindi kingine nitakachofundisha tukipata muda ni kipindi cha umisheni wa kanisa. Kilikuwepo mwaka 1700 mpaka mwaka 1900, kinawakilisha na kanisa la Philadelphia. Lakini kipindi kingine cha saba cha kanisa ndicho hiki tulicho nacho. Kinaitwa kipindi cha uvuguvugu wa kanisa. Si moto, si baridi, kinawakilishwa na kanisa la Laodikia. Kilianza mwaka 1900 baada ya Kristo, kitakamilika baada ya kurudi kwa Yesu. Kwa leo unapoona Mkristo ni vuguvugu, usishangae. Ni mambo ambayo yalinenwa, si moto, si baridi. Ni Wakristo ambao hawajali chochote. Lakini leo ninataka tuangalie tunapofanya vita vya kisadaka kimadhabahu. Leo tumesoma Ufunuo sura ya 2 mstari wa 12 hadi wa 17, tunaliona kanisa la Pergamo. Lakini kabla sijazama kwenye kanisa la Pergamo, somo letu la leo lina malengo makubwa matatu. Lengo la kwanza, utambue uwepo wa madhabahu zilizoinuliwa kinyume dhidi yako kupitia mlango wa kabila, kupitia mlango wa ukoo, kupitia mlango wa familia na kupitia mlango wa taifa lako, zenye lengo la kupandikiza kitu cha kishetani kwa watu wa kabila lile, wa ukoo ule, wa familia ile, wa taifa lile. Kwa tunaposema tunafanya vita vya kisadaka kimadhabahu, maana yake tunaongelea madhabahu ya kabila, tunaongelea madhabahu ya ukoo, tunaongelea madhabahu ya familia na tunaongelea madhabahu ya taifa. Kwa nimewahi kuandika vitabu au kitabu kinaitwa Vita vya Kimadhabahu, hakikisha unapata nakala. Kwa kuna watu hawajui kama kuna madhabahu hizo. Lakini twende Ezekieli 16 mstari wa 20 na 21. Anasema, pamoja na hayo uliwatwaa wana wako na binti zako ulionizalia, ukawatoa sadaka kwao ili waliwe. Je, mambo hayo ya kikahaba ni kitu kidogo tu? Hata ukawaua watoto wangu na kuwatoa kwa kuwapitisha motoni kwa hao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa Bwana analiambia Yerusalemu kwamba siku ile ulipozaa na uliponizalia watoto, hukuwaleta kwangu, uliwapeleka kwenye asili yako ya kuzaliwa. Ukawatoa sadaka kwa mizimu, ukawatoa sadaka kwa majini, ukawapitisha kwenye moto sawasawa na asili yako ya kuzaliwa. Kwa hiyo hapa nataka uelewe kwamba siku ile Yerusalemu alipozaliwa na alipozaa watoto wake hakudumu katika uaminifu. Wako Wakristo leo wanaozaa watoto na wanawapeleka kwa mababu na kwa mabibi ili kuzindikwa. Kwa si ajabu sana wakutana na mtoto amebeba bonge la hizi shingoni, huko ni kumtoa sadaka kwa miungu. Unapoona unazaa mtoto unamvisha irizi na kadhalika, huko ni kumtoa sadaka moja kwa moja kwa miungu, kwa sababu kwa Mungu hakuna irizi. Unapozaa mtoto ukampeleka kwa mababu na mabibi wamfanyie mila, hiyo ni chukizo mbele za Mungu. Bwana anasema Mimi Mungu niko kinyume na hirizi zenu. Kwa hiyo usije ukabeba mazoea ya ukoo ama ya familia ukasema kwamba ni desturi ya Mungu. Twende Ezekiel 20:13 ule mstari wa 17. Anasema, na wewe mwanadamu, kaza uso wako juu ya binti za watu wako watabirio kwa akili zao wenyewe, ukatabiri juu yao useme, Bwana Mungu asema hivi, ole wao wanawake wale washonao hirizi katika viungo vyote vya mikono, wawekao leso juu ya vichwa vya kila kimo, ili wawinde, wawinde, wawinde roho za watu. Je, mtaziwinda roho za watu wangu na kuzihifadhi hai roho zenu wenyewe? Nanyi mmeninajisi kati ya watu wangu kwa ajili ya makonzi na shairi na vipande vya mikate, ili kuziua roho za watu wangu ambao haiwapasi kufa, na kuhifadhi roho za watu ambao hawakupaswa kuwa hai, kwa kuambia uongo watu wasikilizao uongo. Basi Bwana Mungu asema hivi, tazama, mimi ni kinyume cha hirizi zenu, ambazo kwa hizo mnawinda roho za watu wangu kama ndege, nami nitazitoa katika mikono yenu kwa nguvu, nami nitaziachilia zile roho mnazoziwinda kama ndege. Mstari wa 21, na leso zenu nazo nitazirarua na kuwaokoa watu wangu katika mikono yenu, wala hawatakuwa katika mikono yenu tena kuwindwa, nanyi mtajua kuwa mimi ndimi Bwana. Sema ameni kwa Yesu. Kwa hiyo hapa maandiko matakatifu yanatuelekeza waziwazi kabisa kwamba kuna watu wanaotumia mifumo ya kiroho kuwinda watu kiroho. Kwa hiyo huwezi kukamatwa we mtu wa rohoni bila kuwindwa kiroho. Kwa maisha yako ya kiroho yanawindwa kiroho, na vita yako ulionayo ni ya kiroho, si ya kimwili. Kwa kuna watu ambao wanauawa kiroho kutokea kwenye madhabahu za kabila, kutokea kwenye madhabahu za ukoo, kutokea kwenye madhabahu za familia, ama kutokea kwenye madhabahu za taifa. Kwa tunaona Yerusalemu alichokifanya, alitoa watoto wake kwa miungu. Kwa unapoona Mkristo huwezi kuiamini maombi ukaanza kuvaa hirizi, maana yake umetoa mtoto wako awe wa kipepo. Kwa usije ukalaumu chochote. Ukisoma Wafalme wa Pili 16 ule mstari wa 3 na 4, Biblia inasema Israeli walitoa watoto wao sadaka kwa miungu ya mataifa waliowazunguka, wakafanya machukizo mbele za Bwana, na Bwana akaghadhibika kwa ajili yao. Kwa hiyo lengo la kwanza lazima ulione kwa mfumo huo. Lengo la pili la somo letu, ukafanye vita vya kisadaka. We Mkristo, fanya vita vya kisadaka kimadhabahu dhidi ya madhabahu za miungu zilizopewa uhalali wa kiroho tokea kwenye mlango wa kabila, tokea kwenye mlango wa familia, tokea kwenye mlango wa ukoo, tokea kwenye mlango wa taifa. Hii miungu au hizi miungu ina uhalali. Uhalali ukufanya wewe, kabila lako limefanya hivyo, ukoo wako umefanya hivyo, wewe kuwepo. Taifa lako limefanya hivyo, wewe kuwepo. Familia yake ilifanya hivyo, wewe kuwepo. Si swala la wewe kuwepo, ni swala walifanya agano na nani. Twende Wafalme wa Pili sura ya 21 ule mstari wa kwanza hadi wa 6. Manase alikuwa na umri wa miaka 12 alipoanza kutawala. Akutawala miaka 55 katika Yerusalemu, na jina la mamaye aliitwa Hefsiba. Akafanya yaliyo mabaya machoni pa Bwana, sawa sawa na machukizo ya mataifa aliyowafukuza Bwana mbele ya wana wa Israeli. Kwa maana akapajenga tena mahali pa juu alipopaharibu Hezekia baba yake. Akamjengea Baali madhabahu, akafanya Ashera kama alivyofanya Ahabu mfalme wa Israeli. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hapa tunamuona Manase, baba yake ni Hezekia, babu yake ni Ahabu. Baba yake alifanya vizuri, Lakini mtoto alipozaliwa hakufanya kama baba yake, akafanya kama babu yake. Unaweza wewe ukafanya vizuri mbele za Mungu, lakini utakayemzaa usipomweka mbele za Bwana kikamilifu, anaweza kufanya kama bibi yake ama kama babu yake. Unaweza wewe ukawa ni Mkristo safi kabisa, lakini uliowazaa usipowaweka mbele za Bwana kimadhabahu, kiagano, ukafanya vita nao, shetani yuko mlangoni, anawinda roho za watoto wako, anawinda roho ya mtu anapozaliwa, sawasawa na Ufunuo 12:4. Biblia inasema akaonekana mwanamke mjamzito aliye tayari kuzaa, na shetani akaonekana amesimama mbele ya mwanamke ili mwanamke amzaapo amle mtoto wake. Anakula nini? Tumesoma Ezekiel 13. Anasema wanakula vitu vya kiroho, wanawawinda wawaue kiroho. Kimwili wanaonekana, kimaombi wamekufa. Kimwili wanaonekana, kiroho wamekufa. Kwa nini? Kwa sababu ya miungu iliyo na uhalali. Kwa hiyo hapa tunamuona Manase. Biblia inasema hakufanya vema kama baba yake, bali alifanya vibaya kama babu yake. Kwa Manase wakati anazaliwa, babu yake hayupo, lakini roho ya babu yake ipo. Baba mzazi akaidhibiti, lakini aliyezaliwa mjukuu hakudhibiti, ikamuingia. Kwa unashangaa mtoto anaenda kwa waganga kama nani? Kama babu. Mtoto wake anaenda kwa waganga kama nani? Kama bibi. Unaanza kushangaa hii tabia mtoto amejifunza wapi? Ni roho fatilizi zinazofanya vita kimadhabahu. Naongea na Mkristo anayekwenda mbinguni. Kwa hiyo baba, mama, Biblia inasema Wafalme wa Pili sura 21 mstari wa kwanza hadi wa 6, uangalie vizuri. Akamjengea Baali madhabahu, akafanya Ashera kama alivyofanya Ahabu mfalme wa Israeli. Akainama mbele ya jeshi lote la mbinguni na kulitumikia. Akajenga madhabahu ndani ya nyumba ya Bwana. Na hapo ndipo aliponena Bwana katika Yerusalemu, nitaliweka jina langu. Akajenga madhabahu kwa ajili ya jeshi la mbinguni. Huyu dogo alikufuru kiasi cha kwamba alikwenda mpaka hekaluni. Kuna hekalu, kuna madhabahu ya Bwana, na pembeni akaweka madhabahu ya Mungu Baali. Watu wanaabudu hapa, alafu akitoka wanaabudu pale. Kwa hiyo akamlinganisha Mungu wa mbinguni na miungu. Akapitisha wanaye motoni, akatazama bao, akafanya uganga, akajishughulika na hao wenye pepo wa utambuzi na wachawi, akafanya mabaya mengi machoni pa Bwana hata kumkasirisha. Walakini hawakusikia, naye Manase akawakosesha wafanye mabaya kuliko mataifa Bwana aliyowaharibu mbele ya wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hapa tunamuona Manase anawakosesha Israeli, anawaingiza kwenye ujinga. Lakini sababu ni nini? Ni miungu iliyokuwa na uhalali kwenye madhabahu. Kwa unaweza wewe ukang'oa madhabahu nje, using'oe madhabahu rohoni. Kwa watu wengi wanapambana na madhabahu kwenda kubomoa, anachoma kibuyu, anachoma vitu vya uganga. Sawa, anafanya vizuri. Lakini kabla ya kibuyu kuna roho inataka kibuyu. Kabla ya hicho kiringe kuna roho iliyojengewa kiringe. Kwa hiyo usipong'oa roho ukang'oa kibuyu, roho inabaki. Na ndiyo kosa la watu wengi wa Mungu, wanajazba. Madhabahu yoyote unayoiona imejengwa haiwezi kujengwa bila kuwepo na roho nyuma yake. Andika. Unapoona kuna fimbo ya mganga, hicho sio fimbo, roho ya fimbo ya mganga. Unapoona kuna kibuyu cha bibi, hicho sio kibuyu, hata ungekichoma moto. Roho iliyoko kwenye kinyuma ya kibuyu ndiyo inayotakiwa kung'olewa. Sasa ukimuuliza mtu anakuambia, mchungaji, mimi nilipookoka nilichoma vyote. Ulichoma roho? Mungu ni roho. Narudia, Mungu ni roho na miungu ni roho. Kwa ukichukulia shetani ni kikaragosi, sijui mdoli limejikunja hivi, utapotea. Shetani yupo kwenye ulimwengu wa roho, na Mungu yupo kwenye ulimwengu wa roho, na mwanadamu yupo kwenye ulimwengu wa roho.
kabla ya kuja kwenye ulimwengu wa mwili. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 hadi 28, wewe ni roho. Kwa mwanadamu ni roho kabla ya kuwa mwili. Bwana alianza kuumba mtu wa rohoni. Mwanzo sura ya kwanza kasome. Ndipo sura ya pili akamuumbia mwili. Kwa hiyo Mungu sio mwili, Mungu ni roho. Lakini ili Mungu aje kwetu, akamtuma Yesu Kristo avae mwili. Ndio maana akaingia kwenye tumbo la Mariam, akauvaa mwili. Kwa Yesu Kristo ni roho, lakini akavaa mwili akaja kwetu, nasi tukauona utukufu wa Mungu. Hiyo ni Yohana sura ile ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 14. Kwa na shetani ili hapambane na wewe, kitu cha kwanza shetani anakuja kiroho, kwa sababu wewe ni roho, anapambana wewe kiroho. Lakini ili afanye kazi vizuri, anatafuta na mwili anavaa. Ndio maana alipoenda kwa Hawa alikwenda kwenye wazo, lakini pia akavaa mwili wa nyoka. Kwa shetani sio nyoka, ila alivaa mwili wa nyoka ili apate nafasi ya kuongea na Hawa. Kwa hiyo mchawi ni mwanadamu. Kwa hiyo ili shetani alete uchawi wake, anaweza akatuma mwanadamu, inaweza ikatumwa njiwa, inaweza ikatumwa ndege, kinaweza kutumwa chochote, ili mradi kinaweza kubebeshwa. Sasa wewe ukishughulika na njiwa, ukasahau kushughulika na roho iliyoingia ndani ya njiwa, ndege, akawa mchawi, wapotea. Najua wengi mmepotelea wapi? Mmechoma irizi, mkasahau roho iliyotengeneza irizi. Matokeo yake sasa unavurugwa. Kwa hiyo ni lazima Mkristo utambue haya kwamba Manase alifanya vizuri, lakini mwanae hakufanya vizuri. Kwa nini? Yeye alibomoa madhabahu ya nje, hakubomoa madhabahu ya rohoni. Kwa kwenye moyo wa mwanadamu, nimesema anayo mashindano toka kuzaliwa kwake, anayo vita toka kuzaliwa kwake. Kwa ni lazima ujue namna ya kufanya vita, na ukifanya vita kiroho na ukafanya vita kimwili utapata matokeo. Lakini ukifanya vita ya kiroho peke yake na ukasahau kufanya vita ya physical, pia ni shida nyingine. Mkristo lazima ufanye vita kisadaka, kwa sababu kuna madhabahu zimeinuliwa wewe hujazaliwa, zinakufuatilia. Zimeinuliwa kabla hujaajiriwa, zinakufuatilia. Zimeinuliwa kabla mama yako hajaolewa, zinakufuatilia. Pambana nazo kwa utaratibu wake. Lengo la tatu, utumie damu ya Yesu Kristo kuwa silaha ya vita. Utumie damu ya Yesu Kristo kuwa silaha ya vita kimatumizi dhidi ya madhabahu zinazodai damu yako na uzao wako kimadhabahu. Mimi nafundisha namna ya kuomba ili ufunguliwe. Inawezekana una dhambi lakini una vifungo. Kwa utumie damu ya Yesu kihalali. Iko pale kimatumizi, haiko pale kama pambo. Kwa ni lazima uitumie kama silaha dhidi ya madhabahu zinazodai damu. Unaweza ukawa unadaiwa mbuzi, unaweza ukawa unadaiwa kuku, unaweza ukawa unadaiwa ng'ombe. Je, tupeleke ng'ombe? Je, tupeleke mbuzi? Je, tupeleke njiwa? Jibu ni hapana. Tunayo silaha ambayo ukielewa matumizi yake sawa sawa, wewe utapata ushindi mahali ambapo unadaiwa damu. Ufunuo 12:11. Biblia inasema nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo. Kwa damu ya Yesu ni lazima itumike kama silaha. Uipeleke kwenye lango linaitwa kabila. Kwenye lango la kabila kuna madhabahu inayodai damu za watu mpaka damu za mbuzi. Kwa once unataka upite kwenye lango la kabila, lazima damu ionekane langoni. Kitabu cha Kutoka 12:13, Bwana anasema nitakapoona damu kwenye miimo ya milango. Kwa ni lazima muombaji unaposimama kupitisha watoto wako kwenye mlango wa kabila, lazima utumie damu ya Yesu Kristo kiagano. Unamwambia Bwana, nafungua lango la kabila, mahali ambapo wanadai damu ya kondoo, damu ya mbuzi, damu ya njiwa, mimi naweka damu yako Bwana Yesu.
Napambana na madhabahu ya mababu na mabibi iliyopewa damu za watoto, iliyopewa damu za watu, iliyopewa damu za njiwa. Napambana nayo. Mimi nakufundisha aina ya kuomba, sijakwambia ukapake damu halafu kakae kimya. Acha kuyaandika maombi, we kaimbe kwenye mlango uone kama utandikwi. Utajikuta unalia na utaanza kudai, mchungaji, mimi natoa zaka, natoa shukrani. Hivyo vitu ni vingine. Yesu anasema mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake, alindapo nyumba yake, vitu vyake ni salama. Baba, mama, usipojifunga silaha inaitwa damu ya Yesu, ukaipeleka kwenye mlango, watoto wako hawapiti. Twende Ufunuo 5:9-10. Biblia inasema wanaimba wimbo mpya, wanasema wastahili mwanakondoo aliyechinjwa, ukamnunulia Baba watu wa kila kabila, wanatajwa watu wa kila jamaa, watu wa kila familia, watu wa kila taifa, ndipo ukawafanya kuwa ufalme na ukuhani. Kwa kama Yesu anataja kabila lako, wewe unaonaje kichefuchefu kutaja kabila lako? Kama Yesu anataja ukoo wako, wewe unaona shida gani kutaja ukoo wako? Wewe unaona shida kutaja familia yako kwenye maombi kwamba nawapitisha hapa? Kwa kuna vifungo vingine hutafunguliwa mpaka utakapo declare, mpaka utakapotamka, mpaka utakapokiri ushindi dhidi ya madhabahu zinazodai damu kwa wewe kutumia damu ya Yesu Kristo kwenye lango la kabila. Sasa bahati mbaya wengi hawaelewi matumizi ya damu. Damu ya Yesu ina matumizi mengi. Kwa damu yake tunasamehewa dhambi, sawa? Hiyo ni Mathayo 26:28, ondoleo la dhambi. Dhambi kisha ondoka. Dhambi imeshaondoka. Huna dhambi kabisa. Kuna kazi ambayo wale ambao hawana dhambi, wateule wa Bwana, wanatakiwa waifanye. Kitabu cha Mathayo 16 mstari wa 18 na 19. Yesu anamwambia, wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, milango ya kuzimu haitalishinda kanisa. Nakupa wewe, nakupa wewe, nakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni. Utakalofunga litafungwa na utakalofungua litafunguliwa. Sasa wewe jifanye mjanja, chukua ufunguo, tia mfukoni. Kataa kufungua, kataa kufunga, waliwa. Kwa Petro anaambiwa afunge, unaifunga mizimu kwa damu ya Yesu. Mizimu ya kabila, mizimu ya ukoo, mizimu ya familia, mizimu ya kitaifa unaifunga. Halafu unafungulia Roho wa Bwana. Kwa sababu kuomba ni maneno ya bubujiko yaliyoko ndani mwako. Kwa unapozaa mtoto ni lazima umtenge kimadhabahu, umwekee mipaka, umwambie mipaka ya mababu na mabibi, mizimu ya mababu na mabibi isivuke kuingia kwa mwanangu. Lakini unazaa mtoto unachomoa nyonyo tu. Twende Kutoka 8:22-23. Anasema nami nitaweka mpaka, nitatenga kati ya uzao wako na uzao wao. Ile mizimu mainzi yaliyoko Misri hayataingia kwa wanao. Kwenye ukoo wako kuna mizimu, kwenye kabila lako kuna mizimu, lakini anayetangaza kutenga, kuweka mpaka kwa damu Yesu ni wewe mwenyewe. Ni rahisi mtoto kumlisha unavyomlisha, kumnywesha unavyomnywesha, lakini sio rahisi kumwombea na kumtenga. Kitabu cha Yeremia sura ya kwanza 4:5. Bwana anasema kabla hujatoka ndani ya tumbo la mama yako nalikutenga. Kama anamtenga toka tumboni, maana yake Mungu alijua tumbo la mama Yeremia lina roho fuatilizi. Kwa yule mtoto akatengwa ndani ya tumbo ili awe nabii wa mataifa, anachomolewa kwenye tumbo lililobeba sarakasi. Lakini Mungu anasema kutengwa. Kutengwa maana yake ni kutengwa dhidi ya kilicho kiovu. Lakini ukisoma Yeremia 20 mstari wa 14 18, anapiga kelele. Anasema na ilaaniwe siku ile niliyozaliwa. Bwana ametenga mtoto tumboni, lakini mama alipozaa mtoto hakumtenga, mtoto akawa na maisha magumu. Anasema mimi nalizaliwa ili niwe na huzuni, mimi nalizaliwa ili niteseke, ili ni mimi nalizaliwa ili nihangaike. Sasa unakuta kuna kitu kimeingia siku ya kuzaliwa.
Ndio maana tumesema ibada ya kesho tunakwenda kufanya vita vya kisadaka ya wale ambao nataka watengwe na madhabahu za mababu na mabibi, za mashangazi na wajomba. Tunawaleta mbele za Bwana, tunawatenga kwa kutamka kuwatenga. Kwa kuwa na imani ukanyamaza haikusaidii. Bwana anasema nitaweka mpaka, nitatenga uzao wako na uzao wao. Kuna uzao wa ukoo, kuna uzao wa kabila, kuna uzao wa familia, kuna uzao wa taifa. Lakini kuna uzao wa Mungu ambao lazima uwekwe chini ya agano kisadaka. Kwa sababu mbaya wa Kristo ni vuruvuru. Tunapiga mkorogo wa kimaombi bila kuomba kwa maarifa. Maombi yanahitaji maarifa. Yeremia anapiga kelele anasema, mbona sikufa tumboni kwa mama yangu, tumbo lile likawa kaburi. Je, nalizaliwa nipate mateso? Kwa kanisa la Mungu, kanisa la Bwana, mimi nakupeleka kwenye msalaba. Msalaba maana yake ni vita. Msalaba maana yake ni mapambano. Msalaba maana yake ni ushindi. Umepambana lini kwenye msalaba ili upewe ushindi wa msalaba? Yesu anasema mtu yoyote akitaka kunifata abebe msalaba wake anifate. Kwa mama, baba, unao msalaba, unauleta msalabani, unaacha wa kwako, unaondoka na wa Yesu. Lakini msalaba wako kikushinda kuuleta msalabani, huu msalaba huwezi kuupata. Kwa kwenye kabila kuna msalaba, kwenye ukoo kuna msalaba, kwenye familia kuna msalaba, kwenye taifa kuna msalaba. Peleka msalaba kwa mbeba msalaba. Ili abebe msalaba, unakabidhi wa kwako, unapokea msalaba wa ushindi. Safari ya kwenda msalabani ina ziaka, ina mazomeo, ina makelele, ina ukatishwa tamaa, ina kutemewa mate. Usikimbilie msalabani ukamuona Yesu, muangalie walivyomzodoa. Kwa Yesu kabla ya kwenda msalabani alikatishwa tamaa. Mtu wa kwanza kumkatisha tamaa ni Petro. Anamwambia Bwana, wewe huwezi kufa msalabani. Akamwambia rudi nyuma shetani. Uwazi yaliyo ya Mungu, unawaza ya kwako. Kwa wewe Mkristo utakutana na kina Petro ambao wanakuambia wewe ushindi wewe bwana. Wameshindwa wenye macho. Sembuse wewe, twende kwa babu bwana. Kwa imani yako ina vita. Watakutabiria juu ya mapito yako, lakini lengo wakutoe kwa Mungu. Wakupeleke kwa sangoma akuagulie. Mwambia nimekwenda kule Bwana akanipa kadawa, unaona mimi tayari. Mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Nafundisha kanisa la Kristo Yesu. Lakini Yesu Kristo unamuona anakamatwa, anakata tamaa ndani yake mwenyewe. Yeye mwenyewe ndani alikata tamaa. Injili ya Luka sura 22 mstari wa 39 hadi wa 47, akaenda kwenye mlima kuomba. Akasema, Baba, kikombe hiki kiniepuke, msalaba huu niepuke, lakini si kama mimi nitakavyo. Hapa hakuna mtu wa pili. Maisha ulio nayo yanaweza kukatia tamaa. Mapito unayopitia yanaweza kukatia tamaa. Huo ni msalaba wako, ulete msalabani, utashinda. Yesu akaomba, Mungu akamtia nguvu. Lakini watu watatu waliomkatisha tamaa ni viongozi wa dini Wayahudi. Wale ambao walikuja kuwakomboa, wale wale wakamtandika, wale wale wakamdharau, wale wale wakamzodoa, wakamtemea mate na kadhalika. Maana yake unaweza ukaenda kwenye kanisa usikutane na watia moyo, ukakutana na wavunja moyo. Usivunjike moyo, endelea mbele. Safari ya msalaba ndivyo inavyotaka. Kuna watu wengine wanapendwa wabebwe kama vile wako kwenye bakuli. Akiingia kanisani abebwe mgongoni, aketishwe. Kuna watu wana kiburi. Sasa kuna sehemu utakwenda utakutana na watu hawana huo muda wa kutia kwenye bakuli. Sasa kama uelewi kilichokupeleka kanisani, unaanza kudili na watu. Yesu aliwapuuza wale. Ibada inahitaji upuuze mambo pia, ili uweze kumuona uliyemfuata kwenye ibada. Kwa Yesu akakatiwa tamaa pale langoni, lakini alivumilia. Lakini watu watatu wanne waliomkatia tamaa ni wale aliowaombea zamani. Aliowaombea wakapona magonjwa, Wanasema kama we ni mwana wa Mungu shuka leo. Si ulikuwa unaponya watu, jiponye mwenyewe. Kwa kuna watu umewahudumia, kuna watu umewaombea, hawatakushangilia. Yesu alikwenda Yerusalemu kwa nyimbo, alitoka Yerusalemu kwa kuzomewa. Wakati amebeba msalaba hakuna hosana. Watu walikuwa wanamrushia mavumbi, wanamtemea mate, alijifanya Mungu. Mungu anaweza kukamatwa. Lakini wakati anaingia Yerusalemu watu wanapunga mkono namna hii. Kuna watu tumewaombea kwa jasho na kwa shida, lakini leo unaweza kukuta wanakutukana. Ukitukanwa na watu wa namna hiyo, hayo ni mafuta ya kwenda msalabani. Narudia, hayo ni mafuta ya kwenda msalabani. Shinda ubaya kwa wema. Kuna watu wamepita kwenye mikono yako, umewasaidia. Baada ya kufanikiwa wanakuzomea. Na wewe kwa kutokuelewa unaanza kufanana nao. Na wewe unazomea. Uende msalaba. Msalaba ni mazomeo. Nasema msalaba ni mazomeo. Wewe sio malaika. Wale uliowasaidia, Yesu anasema yule aliyekula chakula changu leo ameninunulia kisogo. Wakati Yesu anachukua tonga anampa Yuda. Wanachovya kwenye bakuli moja anampa kwa upendo. Lakini Yuda huyo huyo akamsaliti. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na kanisa, tuendelee. Sasa kufanya vita vya kisadaka, kitu kimoja wapo tunachoshughulikia ni kiti cha enzi cha shetani. Tunapofanya vita vya kisadaka dhidi ya kiti cha enzi cha shetani kilichoweka madhabahu yake kwenye kabila lako, ukoo wako na familia yako na taifa lako. Ufunuo sura ya 2 mstari wa 13, na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Kwa hiyo hili kanisa la Pergamo, Pergamo ni eneo kama ilivyo Dar es Salaam. Pergamo ni kijiji kama kilivyo kijiji ulichozaliwa. Pergamo ni mtaa kama mtaa unaoishi. Kwa Pergamo iko Uturuki ya sasa. Zamani iliitwa Asia ndogo. Eneo hili namshukuru Mungu nimefika. Kwa nilipofika eneo la Pergamo, kitu cha kwanza nilitaka kuona kiti cha enzi cha shetani kikoje. Eneo hili limejengwa kwenye mlima. Miji ya zamani ilikuwa inajengwa kwenye milima, ilikuwa haijengwi kwenye mabonde. Kwa hiyo huu ni ufalme wa Pergamo. Kwa nilipofika mahali pale, nikamwambia anayetuongoza, nipeleke kwenye kiti cha enzi cha shetani. Nilikuwa ninatamani kuona. Bwana asifiwe. Kwa nilipofika pale, tukakuta ni eneo limejengwa ambalo watu wa Pergamo walikuwa wanafanya maombi kwa kuweka sadaka zao pale. Kwa upande wa pili kuna kanisa la Pergamo, na upande wa pili kuna madhabahu ya watu wa Pergamo ama Bergama. Kwa sasa unaposoma Ufunuo sura ya 2 ule mstari wa 12 hadi ule wa 17, anasema kwa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiye anenayo yeye aliye na upanga mkali wenye makali kuwili, na pajua ukaapo. Bwana asifiwe. Andika, kiti cha enzi cha shetani kinawakilisha nafasi ya kiroho inayomiliki watu kieneo kwa nguvu za kishetani. Watu wa eneo wanaomilikiwa na nguvu za kiroho za kishetani, maana yake wanazitumainia kiroho, wanazitegemea kiuchumi. Naomba nike maneno mawili haya. Twende Ufunuo 18 mstari wa kwanza hadi ule wa 3. Baada ya hayo naliona malaika mwingine akishuka kutoka mbinguni mwenye mamlaka kuu, na nchi ikaangazwa kwa utukufu wake. Akalia kwa sauti kuu akisema, umeanguka, umeanguka Babeli ulio mkuu, umekuwa maskani ya mashetani na ngome ya kila roho mchafu na ngome ya kila ndege mchafu mwenye kuchukiza. Kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake, Na wafalme wa nchi wamezini naye, na wafanya biashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake. Kwa hiyo hapa tunaona watu wa Babeli wana kiti cha enzi cha shetani wanachokitegemea. Wameifanya nchi yao na mji wao kuwa maskani ya mashetani. Lakini Biblia inasema na wafanyabiashara wa nchi hiyo wanapata utajiri kwa nguvu za kishetani. Kwa hiyo Mkristo uliyeokoka utakutana na watu wanaotegemea mizimu na majini kazini, shuleni na maeneo mbalimbali. Usiwaige. Hata kama wanatajirika, acha watajirike. Mwisho wa utajiri wao ni jehanamu ya moto. Kwa katika ulimwengu wa roho kuna aina mbili za viti. Kiti cha kwanza ni kiti cha enzi cha shetani, na kiti cha pili ni kiti cha enzi cha Mungu aliye hai. Kwa kiti cha enzi cha Mungu aliye hai ni nafasi ya kiroho inayomiliki watu kiroho kwa nguvu za Mungu. Isaya 66:1 anasema, mbinguni ni kiti changu cha enzi, duniani ni mahali pangu pa kuweka miguu. Mtanijengea nyumba ya namna gani nipate kuenea? Kwa mbinguni kuna kiti cha enzi. Ukienda Ufunuo sura 20 mstari wa 11, kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake, ambayo nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahali pao hapakuonekana. Bwana Yesu asifiwe. Kiti cha enzi cha Mungu, andika, wanakaa watu wa Mungu pamoja na Kristo. Watu wa Mungu wana kiti chao na watu wa kishetani wana kiti chao. Kwa ni lazima Mkristo uhakikishe unakaa kwenye kiti chako, usikae kwenye kiti cha mtu mwingine. Pergamo kanisa liliondoka kwenye kiti chake likaenda kukaa kwenye kiti cha shetani. Liliacha nafasi ya kuketi, wakaacha kiti cha Mungu wakaenda kukaa kwenye kiti cha shetani, mwisho wakawa mashetani. Huwezi ukakaa kwenye viti viwili, unakaa kwenye kimoja. Ukiamua kukaa kwa shetani hatakutumikisha tu, na ukiamua kukaa kwa Mungu, Mungu atakutumikisha. Kwa usije ukasema nitaenda kwa mganga alafu nitaenda kwa kanisani. Ukienda kwa kanisani umetoka kwa mganga, Mungu anakutapika. Kanisa la Pergamo likapoteza nafasi yake kiroho, wakaishi kirugaruga, wakaabudu miungu na miungu ikawatesa. Kwa leo ninapofundisha vita vya sadaka kimadhabahu, ninakufundisha ujue mahali tunakotoka. Kila kabila lina madhabahu, kila ukoo una madhabahu, kila familia ina madhabahu. Toka Adam kuna madhabahu, mpaka Yesu Kristo msalabani ni madhabahu. Naomba uelewe hiyo. Toka Adam kuna madhabahu, mpaka Yesu Kristo msalabani ni madhabahu. Kwa hiyo hakuna mwanadamu duniani asiyekuwa na madhabahu inayomiliki kiroho, hayupo. Kutoijua hiyo madhabahu hakuna maana kwamba haipo. Kwa wengine anasema mimi nimezaliwa Dar es Salaam, sijui, sijawahi kwenda kijijini. It doesn't matter. Upajue kijijini usipajue, maadamu wewe ni uzao wa mwanamke kuna madhabahu. Maadamu wewe ulizaliwa na mwanamke kuna madhabahu inayo kudai ukaitumikie, na ipo pale kihalali, na madhabahu ya Mungu ipo kihalali vile vile. Chagua leo ni nani mtakayemtumikia. Yoshua anawaambia chagueni leo. Kwa sisi tuliokoka tumechagua leo kumtumikia Kristo. Lakini Yesu anasema fanyeni vita. Ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali ni za roho, zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 3 na 4. Kwa Biblia inasema Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, Wakorinto wa kwanza 5:7.
Yesu Kristo ni sadaka ambaye ametolewa kufanya vita vya kisadaka dhidi ya vifungo vya giza. Kwa hiyo baba, mama, lazima ujipange kufanya sadaka kama Yesu, ufanye kufanya vita vya kisadaka kama Yesu alivyojipanga akafanya vita vya kisadaka. Kwa kanisa la Pergamo unaliona mahali hapa linaleta shida au linapata shida, si kwa sababu lilitaka, kuna fundisho liliingizwa ndani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma Ufunuo 2:14. Anasema wewe Pergamo, kanisa langu, wayashika mafundisho ya Balaamu. Fundisho la Balaamu ni nini? Naomba uandike. Fundisho la Balaamu linafundisha namna ya kufanya vita vya kisadaka dhidi ya watu wa Mungu. Balaamu aliwafundisha watu wa Moabu namna ya kupigana na Israeli kwa kutumia sadaka. Kwa vita vya kisadaka viko pande zote. Upande wa pili wanatoa sadaka na upande wa Mungu tunatoa sadaka. Wakati wana wa Israeli wanatoka Misri wanaelekea Kanani, wakati wanakaribia nchi ya tambalale ya Moabu, Biblia inasema mfalme Baraki wa Moabu akajua watu hao wanapita. Na Moabu ni uzao wa Rutu ndugu yake Ibrahim. Akaenda kwa babu kijijini kwao Uru wa Kaldayo, Mesopotamia ndio Babeli, Iraki. Akaenda kumfata mganga wa kienyeji anaitwa Balaamu ili aje aroge watoto wa ndugu yake waje warogwe. Akatuma wazee wa Moabu akawaambia, nendeni kwa babu kule kijijini tulikozaliwa, Uru wa Kaldayo, mwambie aje anizofishie watu hawa, wana nguvu kuliko mimi. Kwa baba, mama, usishangae watu wa kabila lako, watu wa ukoo wako, watu wa familia yako wanakwendea kwa mganga. Usishangae. Watakwenda kwa mganga kwa sababu uabudu pamoja nao. Lengo wa kuzofishe kwa sababu umekataa kutoa sadaka kwao. Kwa ni vizuri ukafahamu vita yako na sababu ya vita. Sije ukasema mchungaji, mimi wananionea, sijawahi kuwakosea. Swara hujaenda nyumbani kupeleka sadaka, we ni mkorofi. Maadamu upeleki sadaka kwa miungu, uendi kutambika, uendi kwenye makaburi, upeleki watoto kuruka moto, lazima uelewe watakushughulikia. Aidha unataka ama hutaki. Kwa swala la Mkristo kufundishwa uongo na ujanja ujanja halisaidii. Fahamu na vita. Ukiwakataa watu wa kabila lako kufanya tambiko lao, wewe ni mkorofi, ni mwasi. Ukikataa kwenda kwenye madhabahu zao, kwenda kupeleka watoto na kuwashikamanisha huko, wanakwambia utaona. Neno utaona maana yake umetangaza vita. Neno utaona maana yake umetangaza vita dhidi yetu, subiri uone cha moto. Sasa wengi wa Kristo wanapokutana na cha moto wanaruka, wanaruka. Mchungaji na roho ya kukataliwa wapi? Vita tu. Bwana asifiwe. Fundisho la Balaamu tutaliona Hesabu sura 22 mstari wa kwanza hadi wa 7. Balaamu anatuma wazee waende kwa mganga, wakapeleka ujira wa uganga, sadaka. Wanamwambia Balaamu, kuna watoto wa braza anaitwa Ibrahimu, njoo uturogee, njoo tuzofishie. Balaamu usiku alipokuwa amelala, Mungu wa mbingu akamwambia usiende. Bwana asifiwe. Akazuiwa. Anaambiwa hata kama unichi, mimi ni Mungu wa Ibrahimu, usikanyage huko. Baraki akaahidi kumpa vyeo. Yule mzee mganga akapitiliza bila kusikiliza. Ndani anajisikia asiende. Mchungaji, Mungu anaweza kuongea na mganga? Ndio. Mungu anaongea na mtu yoyote. Hata kama wewe umchi Mungu, kuna sauti inakwambia usiibe, inakwambia usizini, inakwambia hilo unafanya vibaya. Hiyo ni ya Mungu. Lakini kwa sababu ya ukorofi unafanya ukorofi. Lakini kuna roho inakukataza. Bwana asifiwe. Kumbuka mtu aliumbwa na Mungu, hakuumbwa na shetani. Shetani mpangaji. Kwa Balaamu akafundisha. Akamwambia Baraki, ukitaka kuwapiga hawa, andaa sadaka.
Kitabu cha Hesabu sura 23 mstari wa kwanza hadi wa 30, andika. Balaamu akamwambia, nijengee madhabahu 7, na juu ya kila madhabahu weka ng'ombe mmoja mmoja na kondoo mmoja mmoja. Akajenga sehemu ya kwanza, akafanya uganga sehemu ya kwanza ukagoma, akaambia twende sehemu nyingine. Wakajenga madhabahu 7, wakatoa ng'ombe 7, kondoo 7, ikagoma. Akaenda sehemu ya tatu, akajenga madhabahu 7, akatoa kondoo 7 na ng'ombe 7, ikagoma. Mungu akakamata kinywa cha Balaamu, badala ya kulaani akabariki. Baraki anamwambia, nimekuleta hapo nirogee watu, ona wabariki. Kama ni hivyo, nyamaza kimya, usiwabariki wala usiwalaani. Biblia inasema hili fundisho la Balaamu alipoona ameshindwa, Balaamu anamwambia Baraki, simama karibu na sadaka yako. Maana yake unapofanya vita vya kisadaka ni lazima usimame karibu na sadaka yako. Wa upande ule wa kishetani wanasimama karibu na sadaka zao, na wewe simama karibu na sadaka zako unapofanya vita. Nimefundisha nikasema vita vya kisadaka vinapiganwa kwa sadaka, ni silaha inayotumika. Hawa wanakuja na sadaka na wewe njoo na sadaka. Hawa wanataja magari na wewe njoo na gari lako, njoo na sadaka zako. Anasema Zaburi 27:8, hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi, sisi tunalitaja jina la Bwana. Tumaini lako umeliweka wapi? Angalia kilichotokea. Ukienda Hesabu 25 mstari wa kwanza hadi wa 9 utagundua Balaamu akasema hawa wawezi hawa. Naomba uangalie point hiyo. Na ndipo hapo wapendwa wengi wanapochinjiwa. Balaamu alipoona uchawi ule aliyokusudia kuufanya wa kurusha makomboro na goma, akasema hawa wachanganye. Akawakaribisha wapendwa. Shetani anatumia hila. Hila maana yake ni udanganyifu wa kijanja kijanja. Wakaandaa sherehe ya ukaribisho. Watu wakasema si ndio? Ndugu zetu jamani, karibuni. Biblia inasema kitabu cha Hesabu 25, wakamchinjia Mungu wao sadaka anaitwa Bahari Peori. Wakawakaribisha kwenye nyama. Wale wapendwa hawajara pilau wana miaka, wakakaa chini wakala nyama. Kwa shetani anatumia sadaka inaitwa chakula. Ndio maana wengi mnaota mnakula, na wengine wakishindwa kupata watakuandalia chakula. Jamani, karibu, chakula cha upendo. Unakwenda kwenye familia, chakula kimeshapigwa uchawi wa kutosha, na wewe kwa sababu ujara na umefuga njaa, leo kuna mnuso, unafika unanusa, kumbe umenuswa. Wakawakamata, soma mahali pale, watu 24,000 wakafa siku moja, kwa sababu Mungu aliondoa mkono. Ina maana kila aliyekula pilau, kila aliyekula nyama siku ile alikufa. Nataka ufikirie, umekula vyakula vingapi vilivyotolewa sadaka kwa Mungu mwingine, kwa sababu una njaa, kwa sababu ujara chakula cha aina hiyo, haufati masharti na vigezo vya kiroho, unafikia. Kazini umekula vyakula vingapi vya kimitego? Unaenda kwa mtu anakuambia chakula kimeombewa jikoni. Ndio utaratibu. Chakula lazima sala itamkwe uisikie, hizo kubaliana nayo ama uikatae. Lakini leo tunaweza kaenda, bwana, chakula kimeshaombewa tule. Hapana, mimi naomba Baba, katika jina la Yesu umesema tupokee vyakula vyote kwa shukrani. Kama kuna kitu kibaya na kibatilisha na kiharibu kwa damu ya Yesu, amen. Umeomba jikoni, sikuwepo. Lazima sala inapoombwa awepo kuitikia amina. Lakini mara ngapi umekula vyakula? Tumeshaombea jikoni. Anayeombea kama ni mchawi, kaukaribisha kakuzubaisha, maana anajua sala yake inaweza karibu mpango. Lakini kwa sababu ya aibu kwamba uwezo ukasali mara mbili mbili, kuna watu wamefia kwenye makanisa, kuna watu wamefia kwenye sherehe. Jifunze kuombea. Nafikiri kila mtu anaomba hapa. Akina mama mnapika, mnakuja kuombea chakula, mmesha shiba vya kuonja vile. Unaanza kuonja chumvi, hujaombea chakula unachopika. Mpaka unakuja kupakua, yani wewe ulisha shiba. Hujafa tayari. Aliyelima mchawi, anayeuza sokoni mchawi, kanuizia vitu vyake, wewe umeenda kununua, lakini Biblia inasema viuzwavyo sokoni nunueni, kuleni kwa shukrani, msiulize vimetoka wapi.
Lakini wewe unafika unaanza kuonja mchicha, umeonja nyama, umeonja yani kila kitu, kuja kufika mezani tumbo ndi na rewind. Halafu unategemea maombi yale ya kwenye meza, ukasahau wewe ndiyo mpishi na ulishapikwa jikoni. Kwa usidharau, usifunue kinywa chako kaanza kula. Wanaotafuta fedha wanaweza kutumia ushetani kwenye masoko. Ufunuo 18:1-3. Na wafanya biashara wa mchele, wafanya biashara wa nyama, wafanya biashara wa mchicha, wafanya biashara wa viungo mbalimbali vya kupikia, wamepata mali kwa nguvu za kishetani. Sasa wewe unaenda unapiga, kwani usiumwe mama? Lazima umwe tu. Chakula kinaweza kubeba nguvu za uponyaji na inaweza kubeba nguvu za kufisha.